Mwili wa mwanahabari Isaac Gamba unaagwa hivi sasa jijini Dar es Salaam katika eneo la hospitali ya Lugalo baada ya kuwasili mapema leo kutokea nchini Ujerumani alikokuwa akiishi na kufanya kazi katika kituo cha redio DW. Hivi sasa tunaungana moja kwa moja na Jamal Hashim ambaye yupo katika ibada ya kuaga mwili huo. Jamal, nini kinachoendelea hivi sasa katika tukio hilo hapo Lugalo? Kinachoendelea katika hospitali ya Lugalo hapo kuagwa kwa Isaac Gamba, kama unatupata? Jamal Hashim.
Naam, asante sana Raymond Nyamwila hapo studio. Hivi sasa tuko katika viwanja vya hospitali ya jeshi ya Lugalo hapa jijini Dar es Salaam. Naam, hivi sasa tuko katika viwanja vya hospitali ya Lugalo hapa jijini Dar es Salaam, na nyuma yangu kama unavyoona, naam, na nyuma yangu kama unavyoweza kuona ni waandishi wa habari pamoja na wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakiwa wamejitokeza hapa kupita mbele ya aliyekuwa mwanahabari nguli huyu wa sauti ya Marekani, sauti ya Ujerumani Deutsche Welle, ambaye amefariki hivi karibuni huko nchini Ujerumani katika mji wa Bonn, na takriban wiki mbili hivi, na hatimaye sasa mwili wake umefika hapa jiji la Dar es Salaam na utaagwa hapa. Kama unavyoweza kuona, zoezi linaloendelea hivi sasa ni la kuaga mwili wa nguli huyu wa habari, na kisha utaelekea Mwanza na baadaye kuelekea katika nyumba yake ya milele Bunda huko. Hapo siku ya leo utaelekea Mwanza na utaagwa pale tena na wakazi wa jiji la Mwanza, na kisha utaelekea Bunda kwa ajili ya safari yake ya mwisho. Viongozi wa mkoa wa Dar es Salaam wamejitokeza hapa na salamu za Rais wa Jamhuri ya Muungano Dr. John Pombe Magufuli zimetolewa na mkurugenzi wa mawasiliano Ikulu Gerson Msigwa. Ametoa salamu hizo na akiwapa moyo waandishi wa habari kwa kumpoteza mwenzao huku. Vile vile mtendaji mkuu wa Azam Media amesimama hapa na kumwelezea kinaga ubaga namna anavyomjua nguli huyu wa habari. Zoezi linaloendelea hivi sasa kama nilivyokufahamisha, waandishi wa habari wakongwe wakazi wa jiji la Dar es Salaam wakiwa wamejitokeza hapa kwa ajili ya kutoa heshima zao za mwisho kwa mwandishi wa habari mkongwe Isaac Muyenjwa Gamba ambaye yupo nyuma yangu pale. Nafikiri hayo ndio yanajiri hivi sasa mchana huu wa dhuhuri. Nikurejeshe studio Raymond Nyamwila, endelea na Adhuhuri Live. Asante sana.
Shukrani sana. Huyo ni Jamal Hashim katika shughuli ya kumwaga mwanahabari Isaac Muyenjwa Gamba. Mengine zaidi tutakujulisha katika vipindi vyetu vinavyofuata kwa siku ya leo.